Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha historia ya watakatifu mashahidi wa Uganda. Mara ya mwisho tulipokutana katika kipindi hiki nilizungumzia tukio la tarehe 26 alfajiri au usiku ule wa kuamkia tarehe 26, mambo yalivyokuwa kwa wale mashahidi wetu. Hiyo ilikuwa ni siku ya taharuki sana, ambapo nilieleza kwamba waamini wa Kikristo wakiwa na hofu ya kifo walikusanyika sehemu moja, na Karoli Lwanga akawa anawatia moyo na kuwapa matumaini wa kwamba wasikate tamaa, waendelee kuvumilia yote kwa ajili ya Kristo. Utakumbuka nilisisitiza pia kwamba hata ndugu zetu wa Anglikana nao walimuita Karoli Lwanga ili awatie moyo, naye aliwaimarisha hao wote kudumu katika Kristo bila kuhofia hofu ya juu ya mateso yanayowakabili. Sasa alfajiri kunapokaribia kucha ya siku hiyo ya taharuki, nini kilifuata? Hiki ndicho nitakachokisimulia katika kipindi hiki. Mimi ni Katekista Severin Joseph Muhina kutoka parokia ya Bikira Maria Imakulata Goba Matosa. Karibu uungane nami. Ilikuwa ni tarehe 26 alfajiri ya mwezi ule Mei 1886. Mfalme wa Uganda Kabaka Mwanga akishirikiana na watemi wa pagani wa Uganda aliwaita wafuasi wa dini wote hukumuni. Akiwa hapo katika hukumu, aliamuru Wakristo wote wafe. Hukumu hiyo ilikubaliwa na wafuasi wake yeye huyo Kabaka, yani watemi, mawaziri wake wakiwemo kina Katikilo, wote wakaunga mkono kwamba Wakristo wote wafe. Cha kushangaza, wazazi pia wa vijana hao wanaotoa huduma Ikulu na wenyewe waliunga mkono kwamba watoto wao wanastahili adhabu kubwa sana kwa vile hawamtii mfalme. Hiyo ilimpa nguvu sana Kabaka kutekeleza kile alichokusudia. Ndipo akawauliza, akawaomba kwanza wale wote ambao wanajifanya Wakristo kwa lugha yake yeye, akatamka wazi, wale wote wanaojifanya ama kujidai ni waamini waende kule kushoto, na hao maana yake watastahili kuuawa. Katika ushujaa mkubwa kabisa, bila kusita, Karoli Lwanga, Kizito wao wakaongozana moja kwa moja kwenda kushoto. Na utaratibu ilikuwa hivi: mbele ya mfalme unapiga push up, halafu unakwenda kimgongo mgongo huko kushoto ulikoambiwa. Hairuhusiwi kumpa mgongo mfalme. Hii ni desturi ya Ikulu ya Uganda. Basi wakafuata wengine wote ambao wanamkiri Kristo, akina Mbaga Tuzinde, Yakobo Buzabariawo, akina Gonzaga Gonza, Akilei, Atanasi Bazekuketa na wenzao, na wenyewe wakajitoa wakaenda upande mmoja. Ghafla Kabaka akiwa anashangaa akakuta hata Waprotestanti 8 na wao wakajitoa wakaenda kushoto, wakiwaunga mkono wenzao wa Katoliki. Mara Bruno Serunkuma na yeye akajiunga na waamini akaenda kushoto. Hapo mfalme alichanganyikiwa, akawauliza, hivi ninyi nyote mko tayari kufa kwa ajili ya imani ya dini? Kwa sauti moja wote wakajibu, tuko tayari. Mfalme akamuita mmoja ambaye si muumini, akamwambia, hebu angalia kati ya waliobaki kama kuna waamini wengine wa dini waliojificha.
Huyu aliyechaguliwa kufanya zoezi hilo alikuwa anaitwa Kiayambade. Alipoingia katika kundi akamkuta mmoja, akamwambia, wewe si mmoja kati ya Wakristo? Lakini akakana, mimi siye. Huyu alikuwa anaitwa Waswa wa imani ya Kiprotestanti. Akakana, mimi siye. Wakamwacha. Kabaka akawageukia hawa walioamua kwamba wao ni wako tayari kufa kwa ajili ya imani, akaamuru wote wapelekwe gerezani na watendewe kama wafungwa. Wakiwa wanaelekea gerezani, ghafla yule Waswa aliyekuwa amekana akapaza sauti akisema, nimesema uongo, nimesema uongo, mimi ni Mkristo na ninapenda kufa pamoja na Wakristo wenzangu kwa ajili ya Kristo. Akaingia akajiunga kwenye msafara. Kweli aliwapa moyo wenzie, wakafurahi sana kuungana naye. Hawa wote wakaingia gerezani. Huko gerezani wakakutana tena na wafungwa wengine ambao ni Wakristo. Hawa ndio kina Ponsiano Ngondwe na wengine waliokuwa wamefungwa kabla. Wote sasa wakawa wanatendewa kama wafungwa, lakini wakaungana wakawa kitu kimoja. Huko gerezani walichokuwa wakifanya ni kumsifu Mungu kwa nyimbo, wakiwa tayari kusubiri kupelekwa na mgongo ili wakachomwe moto. Ndugu mtazamaji, kipindi kinachofuata sasa nitakueleza hiyo ikiwa ni alfajiri. Je, asubuhi yake kulipokucha nini kilifuata? Usikose kukutana nami katika kipindi kijacho. Hata hivyo, siku ya leo tuna majonzi ya namna ya pekee kwa sababu mmoja kati ya washiriki wenzetu wa hija ya watakatifu wa Uganda, ambaye mara kwa mara tumekwenda naye kule na Mugongo Uganda, Jumatatu iliyopita amefariki dunia. Huyo si mwingine ni Mama Agnes Moshi. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, astarehe kwa amani. Amina. Pole sana kwa familia ya Moshi, pole sana kwa wanahija wenzangu wote wa hija ya Uganda, pole sana kwa waamini wa parokia ya St. Peter ambapo Ijumaa itafanyika misa ya kumwaga na kumsindikiza mahali ambapo ataweza kuhifadhiwa. Asanteni.
Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.